Yake, lakini nilipokuwa namsikiliza ndugu Abdulatif anasoma kwa Kiswahili, mwili ulikuwa unasisimka. Alafu kijana wetu hapa anakuja kusoma tafsiri, ilikuwa kama mtu anamwagia maji ya baridi. Yaani umezungumza ndugu Abdulatif tatizo la tafsiri, lakini kwa ukiwa uso kwa uso na unasikia hivyo vitu viwili, nafikiri inakupiga zaidi. Lakini ninachotaka kusema hasa ni kuwa najua Kalamu Salamu inaleta vijana ambao wanashughulika na mambo ya kuandika na mambo ya kuandika mashairi na kuimarisha vipaji vyao. Sasa naomba kuuliza hapa, nani katika sisi hapa ni washairi? Naomba mnyoshe mikono yenu. Nione washairi. Okay, asanteni sana. Nafikiri Abdulatif anajua ninakwenda wapi. Sasa mimi nimeshangaa sana, siku moja nasikiliza mahojiano baina ya ndugu Abdulatif na kijana mmoja wa kizungu. Yule kijana anamwambia, kwa hivyo mzee Abdulatif, vipi umefika hapa wewe kuja kuwa mshairi mkubwa namna hiyo? Tushasikia ukubwa wake kutokana na kitabu chake hicho na mashairi mengine. Umefikaje kufika hapa kwa mshairi mkubwa? Abdulatif akasema, mimi sio mshairi, mimi naandika mashairi, lakini mimi sio mshairi. Mshairi ni yule mtu analala ushairi, anaamka ushairi, anakula ushairi, mambo anakoga ushairi, kila kitu anafanya ndio ushairi. Sasa nauliza tena, hapa washairi wangapi? Onyesheni mikono.
Ala, ala.
Okay, hiyo nauliza.
Naam, mimi kama alivyosema Profesa Saida hapa ni kwamba nakataa kuitwa mimi ni mshairi. Maana nilipata nafasi tu kuandika mashairi machache basi. Kwa hivyo si naam. Kwa hivyo mimi si mshairi, niliwahi kuandika nao nimepata kutoa mfano mmoja, nisema kwamba mtu wewe kwa hapo kusema umeandika makala mawili matatu kuhusu mada fulani ya kihistoria, wewe utaitwa mwanahistoria kwa kuwa umeandika makala mawili matatu tu? Wewe ni mwanahistoria, umeandika tu makala ambayo inahusiana na historia. Kwa hivyo mimi si mshairi, nimepata tu kuandika baadhi ya mashairi, mimi si mshairi.
Unafahamu kuna wakati tulikuwa tukizungumza na jamaa tukasema, sasa huyu Atifu tangu Sauti ya Dhiki itoke, mbona miaka mingi hatujapata kitu kingine? Tukasema hebu tuzungumze na serikali wamtie ndani huyu bwana tupate kupata Sauti ya Dhiki ya pili, lakini tutaomba pamoja na mateso yasiwe makali kama yale ya awali. Alafu nilikuwa nafikiri viongozi watu wakisikia hivi wataanza kuwatia jamaa, si nyinyi mnataka mashairi bwana? Mnataka sauti za dhiki, wacha tuoneshe. Kwa hiyo hapana bwana. Lakini sasa haya mambo ya kufanya nusu nusu lazima kutofaidi. Mambo haya ya maisha na mambo ya kufanya kazi, kazi unayoipenda, kazi unayoiamini ni uhai, ndio uhai wako. Samahani kama nikisemea kidogo, si kwa sababu ya nini, lakini miaka 52 nimo katika vitabu, na hakika ningekuwa niseme nilimopitia na magumu ya kazi hii. Kuna jamaa alikuwa ananiambia hivi, huyu mzee akili yake nzuri, kwa nini asinipe hizi pesa nikauza bia? Ningekuwa namletea mie kila milioni 5 kila mwezi. Sasa anahangaika bure nini na nini, hizo pesa ngenipa mimi nikauza. Sasa sijui kwa nini wana pesa, lakini ni kwa sababu ukisha Dhamiria kufanya kazi, lazima kweli kweli uwe katika kazi ile na uweze kuvumilia machungu ya ile kazi. Sasa ya kuandika mashairi na kuwa mshairi, PROF. Said anasema unaoga mashairi. Mimi sijui utaliogaje. Maana yake hii sijui unafungua pampu nani shawa au sijui utajaza bafu hiyo ndio shairi ulitumbukize ndani, sijui. Lakini pengine naye ni ushairi anaotumia, anatumia maneno ya nini, sasa nini ku metaphor ni nini? Kueleza kwamba lazima hata kila ngoma yoyote, watu wanaocheza ngoma, wanaocheza dansa, wanafanya nini, watu wasanii wote wanaishi maisha ya kisanii. Ndio sababu naona hata wengine wanakwenda kichaa wapiga jazi, ndio sababu pia wanapiga piga hii kitu kidogo kwa sababu inafika pahali peke yake haiwezekani, wewe unatafuta nguvu nyingine ya nje ya kuweza kuwafanya wafanye hizo kazi zao. Nilikuwa naongezea tu